Mchungaji. Mimi naongoza kipindi hiki ni mjoli wenu Charles Lubeja. Fungu elekezi linasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Fungu la 18 la Yakobo 5, na akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda. Narudia tena Yakobo 5:17-18. Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Basi tusimame kuanza ibada na wimbo namba 13. Tukiendelea kujifunza roho ya Eliya ikae ndani yetu. Roho ya Eliya ambayo ilikuwa ni ya kijasiri lakini yenye upendo ndani mwake.
Tusimame wote. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Umetua nasi siku nyingine, tunakuhitaji mpaka mwisho. Uje Mkombozi, tupe neema, tusikie Yesu, utubariki. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu, uje utawale sauti zetu, nyimbo nazo sala uziagize, imani izidi ikamilike.
Katika patakatifu patakatifu ukituombea. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa kutuamsha salama. Sasa Bwana, tumeimba, tumeomba kwamba uje kwetu, imani yetu izidi. Mungu uje kwetu, utawale ulimi wetu, kusema kwetu, lakini na kutenda kwetu kuwe sawasawa na mapenzi yako siku ya leo. Tusamehe dhambi zetu, ututakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani, ili Bwana tukawe mashuhuda wa uwepo wako katika maisha yetu. Asubuhi ya leo nyimbo tunaimba, matoleo yatatolewa na neno lako litasomwa na maombi yataombwa. Bwana, sikia sauti zetu, sikia kilio cha wana wako, lakini pia tunyenyekeze tuweze kusikia sauti yako. Asubuhi ya leo pia tunaendelea kukuomba na kusihi moyo wa Eliya, moyo wa ujasiri, lakini moyo wa upendo na unyenyekevu kwako ukatawale katika maisha yetu. Bariki wanaotufuatilia katika mtandao, bariki walioko nyumbani, lakini ubariki sana wagonjwa walioko vitandani, Bwana ukawanyanyue, na walio na shida, ukisoma mioyo ya kila mmoja atakayesikia neno lako, Bwana wakapone kwa jina lako. Ndivyo tunavyoomba kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tutasikiliza maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Asubuhi ya leo nawapendekezea kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Haijalishi unapita katika nyakati gani, haijalishi unapita katika